Katika ulimwengu ulioendelea kisayansi na teknolojia na katika namna nzima ya utangazwaji kwa kasi wa ujumbe wa malaika watatu,
Naweza kupata wasaa wa kuungana na waumini wenzangu kwa ibada ya Jumatano na vipindi vingine vya maombi na vipindi vya watoto hata ninapokuwa kazini kwangu.
Hata ninapokuwa nimesongwa na shughuli za kila siku na majukumu ya kila siku nikiwa katika kazi, huwa napata baraka ya kufuatilia vipindi tofauti tofauti na nyimbo tofauti tofauti kutoka katika SUA SDA Church YouTube channel. Ninapata wasaa mzuri wa kutazama vipindi vya afya, kaya, familia pamoja na watoto nikiwa masomoni kupitia SUA SDA Church YouTube channel, na wasaa mzuri zaidi unaonibariki pamoja na wenzangu. Mimi jukumu langu
ni kushare,
Kulike,
kucomment
na kusubscribe ili niweze kupata habari hizi wakati wote kupitia SUA SDA Church YouTube channel.
Haleluya. Amna amina. Basi punga mkono wako kama tuko pamoja, mko vizuri SUA. Mungu awabariki sana. Sasa namna nzuri ya kwanza ni kwanza na maandiko matakatifu. Si ndio jamani? Au nitakuwa hotuba ya kufunga ibada. Amina. Kufunga Sabato. Au itakuwa na hotuba nyingine. Basi ikiwa nyingine hakuna shida. Lakini nikualike kitabu cha Wafalme. Hiki kisa mmekisoma, kimehubiriwa, na mimi sitafanya attempt yoyote ya kujaribu kuhubiri, isipokuwa naenda kutengeneza kusudi. Amina. Wafalme wa pili sura ile ya 5, Wafalme wa pili sura ya 5. Hebu rafiki yangu mmoja aliyofika pale asome mstari ule wa kwanza. Wafalme wa pili sura ile ya 5. Tufunguage Biblia hizi kwenye simu hizi. Unaweza ukakuta Wafalme haimo. Hebu soma rafiki yangu. Anasemaje? Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. CV inashuka hapo. Amina. Ni CV inateremshwa hapo. Amina. How to write a CV umepewa desa hapo. Amina. Ndio faida kuwa Mwadventista. Kwanza unajua Kiingereza. Haleluya. Kwani Seventh Day Adventist Church ni nini? Si Kiingereza hicho. Sasa CV endelea. Alikuwa mtu hodari, endelea. Hawezi ukawa hodari pasipokuwa na nini? Na sababu. Amina. Yani kuna sababu. Tuendelee. Sasa huyu mtu anayetajwa hapa, anatajwa hapa Mwisraeli mmoja anaitwa Naaman. Mwisraeli mmoja anaitwa Naaman. Anaitwa ni nani huyo jamani? Ni Mshami. Amina. Sasa tukisema Mshami tunakuwa wastaarabu. Unajua ukishataja Mwisraeli ulinganifu wake unakuaga nini? Mpagani. Amina. Yaani ushasema tu Mwisraeli, taifa la Mungu. Amina. Kwa hiyo wengine wote ni nani? Lakini hilo fungu linamtaja hapo likimpatia credentials za kutisha. Amina. Yaani utaenda kusoma mwenyewe. Endelea sasa. Huyu mtu katika Biblia yangu nimeangalia na wewe uangalie pale ya kwamba hayo yote ambayo alikuwa hodari na kuheshimiwa kwa sababu anasema mbele ya Bwana wake, kwa sababu nani? Kwa sababu nani? Mkono wa Bwana. Alafu Biblia yangu imeandika ni capitals hiyo Bwana. Na nimejifunza na mimi nimekubali, sasa nitakataa, nilikuwepo. Kwamba Waisraeli walipokuwa wakitaka kuandika jina la Mwenyezi Mungu walikuwa hawathubutu kuandika, na badala yake waliandika kwa herufi hizo kubwa, ndio hiyo hapo. Haleluya. Na mimi nakosa ujasiri wa kulitaja hilo jina la nani? Mimi ni nani? Sasa kisa kinachoelezwa hapa cha mtu huyu ambaye amefanywa, yani amewezeshwa katika yote hayo, katika level zote hizo za ukuu, ni mpagani. Hizi stories zinalingana. Mpagani aliyewezeshwa na nani? Come on, haujisikii jealous kidogo? Hujisikii vibaya?
Tuwe wa kweli, haujawahi kupita, sijui ni mimi kama ni mateso yangu, tukimaliza ibada wachungaji mnizunguke hapa. Amina. Mniwekee mkono kwa sababu naona wivu, yani mniombee maombi ya kushika kichwani. Amina. Yawezekana maombi yale mengine huwa hayafanyi kazi. Natamani hapa SUA ni mlimani, nimeona nipige magoti hapa chini. Haleluya. Maombi ya mlimani. Haleluya. Yakiwa yamezungukwa na nani? Na wachungaji wengi, kwa sababu naona wivu. Haleluya. Nina shida ya wivu, na wivu wenyewe ni kuwaona Washami wakifanyaje? Wakifanikiwa, na tena wakifanikishwa na nani? Tuwe mkweli. Wanafunzi tupo, amina. Nyosha mkono wako juu. Wanafunzi wa chuo, haleluya, cha SUA. Bwana Yesu asifiwe sana. Coursework, haleluya, ya kwako ile ambayo unaijua, lakini ukilinganisha na ya Mshami, ya Mshami iko nini? Wewe unajisikiaje? Mwambie jirani yako. Wewe unajisikiaje? Unajisikia vizuri? Okay, coursework haziwahusu ma lecturers. Amina. Nimesema baadaye nitaombewa, kwa hiyo nina uhuru wa kuongea kwa sababu kama nitaanguka kwenye dhambi mtanisaidia kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndipo kuna hawa warafiki hawa ambao unawajua kabisa kwa kweli hawamjui nani? Mwenyezi Mungu, na umewabrandi hivyo ya kwamba hawamjui nani? Hawaitunzi Sabato, hawajui Sabato, hawajui, hawamjui Mama Ellen G. White. Na kwa kweli umewaandika hivyo kwamba hawa kama Yesu akija leo ni wa motoni. Amina. Lakini unapowapima katika mafanikio yao ya kimaisha, maendeleo yao ya maisha, ukipeka kwenye nyumba zao pale, yani kuna kuwaga na vimaua fulani hivi kwanza, amina, nje. Haleluya. Alafu kuna kibomba cha uvivu kinafanyaje? Kinaruka tu hivi, kinarusha maji. Amina. Baadaye sawa pesa sana. Ukirudi nyumbani kwako basi ndio wewe unajisikiaje? Sasa ndio huyu hapa, huyu ni huyu ni huyu. Sasa endelea huo mstari alafu upate hiki kisa. Malizia mstari wa pili huo. Hiyo mstari wa pili hiyo hiyo. Tena alikuwa hodari wa nini? Wa vita. Sasa pigia mstari, lakini alikuwa ni mwenye nini? Mwenye ukoma. Lakini asubuhi na siku nyingine mkiniita, basi hubiri langu ndo hilo hapo, lakini ndio nitakuwa nahubiri mwaka mzima. Amina. Kichwa cha somo lakini. Haleluya. Sasa huyu mtu credentials zake zote zinasemwa, lakini alikuwa na nini? Alikuwa na changamoto. Sasa kila ambacho nimeondoka nacho kama kichwa cha somo hili kwa ajili ya kujifunza pamoja hapa SUA ni utume katika nyakati za nini? Za hatari. Amina. Katika nyakati za hatari. Sasa kama ni movie, nimesemaje? Ya Kikristo. Hiyo ni movie. Amina. Najaribu kudramatize mstari wa kwanza na wa pili, kama ingekuwa ni movie basi ni episode 1 na episode 2. Amina. Sasa nenda episode 3 mstari wa 3. Sasa akamwambia bibi yake, ndio naanza mstari wa 3. Hebu anzia mstari wa pili hapo mwishoni hapo. Nina mashaka kama huo ni mstari wa pili katika sura hiyo ya 5. Ni mstari wa pili, usome uanze mstari wa ngapi? Wa 3. Uanze mstari wa 3. Aha. Oh. Hebu anza wa pili dadangu. Hebu msaidie. Yes. Aha.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi,
Na Washami walikuwa wametoka vikosi.
wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke.
Sasa sijui kama huo unaelewa, na kama unaruhusu kurekebisha Biblia yako basi ungesema wakachukua miongoni mwa wafungwa kijana nini? Mmoja. Amina. Kwa mimi haijengea kichwani kwamba walienda vitani kwa ajili ya kuchukua kijana. Sasa vyovyote utakavyochagua, amina, chagua vyovyote, kwamba jeshi zima la nchi lilienda kupigana vita, mission ikiwa kumchukua mtu.
Au chukua uelewa mwingine ambao nimeutengeneza wa kwangu, amina, ya kwamba walienda katika vita, lakini mojawapo ya captive waliokamata, yani hawa wengine hawakuwa na muhimu wowote. Biblia inataka to draw attention kwa huyu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwaka umeanza, unaanza kwa kasi. Amina. Usikubali kutambulishwa katika ujumla. Amina. Stand out from the crowd. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana nimekuja SUA, kwa sababu yapo makanisa mengi hapa Tanzania, lakini ninyi si wengi katika Tanzania. Ninyi ni unique, ninyi ni peculiar. Haleluya. Na ninyi katika makanisa zaidi ya 3,000 ya Tanzania, ninyi mmethubutu ku stand out from the crowd. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninafahamu makanisa ambayo yanavitendea kazi, lakini silijui kanisa ambalo lina media center. Silijui kanisa hata kama lina media center, lina media center ya gorofa. Wapi? Nitajie wapi? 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 Ni SUA. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huyo Kronika alipoandika hivyo nakubaliana naye, amina, ya kwamba wakati mwingine kuna vita inaweza ikapiganwa, lakini it is worthy kwa ajili ya kupata mtumwa mmoja, kwa sababu mtumwa huyo mmoja anaenda kuleta mabadiliko. Kwa hiyo I surrender my understanding, ninakubaliana na uelewa wa mwandishi jinsi alivyoandika, amina, ya kwamba the whole army went into war kwenda kukamata captive mmoja ambaye anaenda kubadilisha narration na the saddest story ya nani? Ya Naamani, na kuleta utume katika eneo jipya na kubadilisha kabisa maisha ya Naamani. Natamani kuwa huyo, natamani kuwa SUA. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu in the next few days, wakati the story about SUA itakapokuwa inaandikwa mara baada ya hiyo media center kuwa imekamilika na maisha ya watu wengi kina Naamani yakiwa yamekuwa changed, sitahitaji jina langu kuandikwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. I'll be comfortable kama huyo binti ambavyo hajatajwa jina lake na wala tuoni mahala popote akiapili kwamba iweje kisa hiki kikubwa hiki kinacho resonate mara kwa mara, ni kwa nini sikuandikwa. Kwa yeye alikamilisha wito mkubwa alioitiwa, utume nyakati za hatari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Read that verse. Endelea. Endelea hiyo sura ya pili, endelea, tuendelee mstari wa pili.
Kuwa mfungwa mmoja kijana
Akachukua mfungwa mmoja kijana. Haleluya.
ya Israeli.
Nazungumza na mtu mmoja hapa. Je, hili kanisa ni la wazee la vijana? Letu sote. Amina. Wazee kiumri tumegoma kuzeeka. Haleluya. Ni vijana kwa sababu mawazo yanayokuja ni mawazo ya nini? Haleluya. Yanaangalia mbali, hayaangalii kwamba nimeumaliza mwendo ngoja tu ni save my energy. Yanaangalia ulimwengu unakoishia na kuweka uwekezaji mkubwa utakaodumu na kuisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua hawajaona SUA kama ingekuwa ni SUA kama kanisa lililoko katika chuo, manake ni mission to the students ambao wako hapa. Lakini establishing a media center ni kuwafikia wanafunzi walioko hapa chuo and beyond. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hiyo inaitwa metropolitan evangelism. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuwafikia kina Naamani kipindi cha crisis, kuwafikia high profile. Naamani anayotajwa hapa ni CDF, jeshi la wapi? La Washami. Muda wa maswali umefika tena. Amina. CDF wa Tanzania anaitwa nani? Mchungaji unaye na maswali. Usinimwambia Mwamunyange. Amina. Ni nani CDF wa Tanzania? Nani? Sasa unatamka tu kwa nani kabisa. Tamka rafiki yako. Tukupe microphone useme kwa sauti au useme pole pole. Nyosha mkono kama unamfahamu CDF. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukalili hiyo. Amina.
Utaenda kwenye interview baada ya graduation. Amina. Vyeti vitakuwa pembeni. Haleluya. Watasema interview ya leo ni general knowledge. Ni general nini? Knowledge. Amina. Dissection kit haipo. Haleluya. Sasa huyu ni CDF. Amina. Na ungeweza kuona jinsi ambavyo watu wengi wako allured. Na huu ndio ulimwengu tunaoishi. Sikiliza, kuna hatari inayoendelea ulimwenguni, na ikiwa tunaangalia kwa macho ya ukweli, sio yale macho ya makengeza. Unaangalia huko lakini unaangalia wapi? Ikiwa tunaangalia kwa ukweli, ipo hatari kubwa. Hatari hiyo ni nini? Hatari kubwa ni hii: watu wengi wako wamedanganyika na mafanikio, na huyo mtu anaweza akafafanuliwa vizuri kama nani? Kama Naaman. Bwana Yesu apewe sana. Kama Naaman. CDF. Mimi ni mtoto wa mwanajeshi, hawila? Ila kuwa CDF. Jeshi raha jamani. Baada ya kumaliza nini? Mafunzo. Amina. Ukimaliza mafunzo, jeshi ni nini? Raha sana. Wanajeshi mpo. Kama mtakuwa kweli mtaniambia pale nje. Amina. Raha. Haleluya. Sasa sitaki kwenda kwa Naaman. Nataka nidweli kwenye hizo verse hizo mbili tu ili ilete application kwa kanisa la SUA. Sasa kuna huyu mtu yuko hapa, huyu mtu ambaye sijaelewa mpaka leo, labda kama nitafika mbinguni na muda wa maswali na majibu utakuwepo. Utakuwepo? Hautakuwepo kwa sababu kabla hatujauliza tutakapofanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kama nitapata wasaa wa kukaa naye ni kwamba aliwezaje? Nitatumia muda mfupi sana kwake huyo ili niweke direction kwa kanisa la SUA. Ya kwamba alithubutu vipi? Ni ujuavyo ukoma, ni ujuavyo ukoma. Wangapi wanafahamu ukoma? Ugonjwa ukoma. Ni ujuavyo ukoma katika level kubwa hupelekea vile kuna mradi hapa wa nini? Wa panya, wa kutegua mabomu, bado haujaanza ku. Lakini nijuavyo ni kwamba mradi nani panya nani sio panya sasa, mwe mazara. Yaani ukoma huu ni kwamba huwa unakata nini? Vidole. Ngozi yote hii inakuwa na magamba, na yale magamba yanatoa damu na wakati mwingine yananuka. Lakini huyu tu alikuwa ni jemedali. Amina. Sasa alikuwa anaendeshaje gwaride? Alikuwa anavaa buti. Haleluya. Na alikuwa anashika upanga. Alikuwa anapiganaje vita yake? Okay, hainihusu. Victory imefanyika. Amina. Na sasa baadaye ndipo anapita kwenye parade, na ushindi ukipatikana manake watu wengi wanafanyaje? Wanakusanyika. Amina. Na sasa lazima yeye ndiye kwa lazima apite mbele ya nini? Ya umati. Amina. Lakini ana nini? Siwahi kukutana na watu walio imara ndani. Amina. Ya kwamba nje wamechakaa lakini ndani wameimarishwa kama Naaman. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siendi huko. Lakini twende kwa huyu rafiki yetu huyu ambaye anabadilisha the whole drama, ni game changer. Kuna baadhi ya watu huwa hawatokei kwenye maisha. Amina. They are very silent. Husubiri the right moment, na hiyo right moment inapotokea ukiwapatia hata nusu saa wamebadili. Mojawapo ni kanisa la SUA. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani tuza tukaja Morogoro, tukaishia Morogoro mjini, amina. Tukaenda amina. Tukaenda wapi? Kihonda Net Event, amina. Lakini SUA inapoamka ni game changer. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa huyu mwanadada huyu, soma kisa chake alafu tu expound, alafu tuingie mambo ya msingi ya kuzingatia mnavyoenda ku establish media center. Malizia hilo fungu hapo. Hilo hilo la pili soma. Wamechukua hiyo captive, soma kwa sauti. Nani anasoma hapa mwenye microphone? Hayupo. Basi mwenye sauti kubwa asome. Soma rafiki yangu. Soma, twende haraka haraka. Ime display pale mbele.
Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naaman. Muda utoshi. Wanawake wavumilivu. Yaani umeolewa, amina, na mme ana nini? Ana ukoma. That be another story. Amina. Mungu awabariki wanawake. Haleluya. Awabariki nyinyi wavumilivu. Na Washami, hebu endelea mstari wa tatu. Mstari wa tatu ambao iko hapa, hapo. Kwa sababu hata kama nitasema kila kitu chochote, kama sitasema mstari wa tatu, safari yangu imekuwa ni ya nini? Ni ya bure. Amina. Sina haja ya kuja tena hapa. Akamwambia bibi yake. Hiyo inaitwa uthubutu. Haleluya. Huo unaitwa nini? Uthubutu. Mwenyezi Mungu huwa analeta incident, sitazungumza nyingi, fursa nyingi katika maisha, na zina sura mbalimbali. Nyingine huja zikiwa zimefunikwa, zimekuwa wrapped vifungashio vya dhahabu. Amina. Uzoefu wangu umeniambia kwamba vile ambavyo vinafungwa kwa vifungashio vya dhahabu thamani yake inakuwaga vipi? Vinakuwaga, amina, havina thamani. Yaani ukiona zawadi imefungwa fungwa na ngarangara sana mle ndani. Lakini kuna zawadi nyingine ambazo zinafungwa katika hali ambayo hautafanyaje? Hautaipenda jinsi zinavyokuja. Unakuwa na mashaka kama kuna kitu chochote kizuri kiko humo ndani. Uzoefu wangu umenifundisha ya kwamba ndani ya kinyesi Mwenyezi Mungu amechagua kuweka mbolea. Si niko SUA. Haleluya. Au niko wapi? Ndani ya nini? Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Huku ni vita, amina. Lakini kwa yule binti, kwa yule nani? Kwa yule binti story imeenda haraka sana. Na mimi sidhani kwamba ni narration ya ilichukua muda gani yeye, lakini the first thing alivyoingia kwenye nyumba ya bwana wake ambaye hampendi, kumbuka ni mtumwa. Wewe usisikie utumwa. Lakini huyu ana sio tu kwamba ni mtumwa, lakini ni mateka, yuko mbali na nchi yake. Haleluya. Lakini anapomwangalia bwana wake, haangalii yale mateso, haangalii kule nyumbani alikotoka. Kumbuka ni binti kijana, stranger in the city, a young lady, ugenini. Haleluya. Ungekuwa wewe ndo machozi kila siku huli. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kulia tu. Hello yellow ila masabatikani wa wapi? UTUME katika nyakati za nini? Za hatari. UTUME katika. Akamwambia bibi yake. Haleluya. Akamwambia nani? Soma sasa hapo. Ya kwamba light bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sioni uko nyuma. Maana angefanyaje? There are a lot of people who are very eager. Hallelujah. Wana changamoto zinazowasumbua, wanazo shida zinazowatesa. Leo asubuhi wakati nakuja, nimefika pale Shekilango, ni wakati napaki gari tu napigiwa simu na mpendwa kutoka huko Shinyanga. Anapiga simu analia. Ambia Pastor, labda kuna kitu bwana. Yaani simjui, amina. Si kawaida yangu kudisclose mazungumzo yangu na wateja wangu. Haleluya. Lakini kikitu kimenigusa na niliposikia kwamba SUA mmechagua, amina, kufanya hiki ambacho huyu binti alikifanya, kupeleka ujumbe nyakati za nini? Investment ile si investment ya furaha. Tungependa kubadilisha vyoo vyetu, amina. Pengine kuna mawazo mengine yangekuwa ni kufunga air condition. Pengine tungekuwa na program za kula chakula mchana, amina. Mwisho wa mwaka, sabato ya kwanza tule nini? Tukishafunga alafu jamani msiondoke, kutakuwa na yani resolution ya mwaka jana hiyo, kwamba mwakani tukifungua pale, haleluya, tule mapochopocho. Lakini tazameni sadaka zenu mlizozitoa, haleluya, ni utume katika nyakati za nini?
Za hatari. Ninyi mnaona pale jengo, ninyi mnaona kamera, lakini mimi ninaona sentensi hii ikimfikia mke wa nani? Wa Naama, na kumwambia light. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani unajua light ungeujua ukweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na huyo ndio rafiki yetu ambaye tunakutana naye kule, tunasoma naye darasa moja. Amina. Unamwambia, unasema kwamba Yesu sio Mungu. Light. Light ungetembelea YouTube yetu ya SUA. Haleluya. Light ungepata nafasi ya kufungua redio yetu ya Adventist World Radio Tanzania. Light ungefuatilia kile kipindi chetu kile ambacho tunakitengeneza sisi. Haya mashaka yako yote yangefanyaje? Sikiliza, your investment is not in vain. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mmethubutu. Haleluya. Mmethubutu. Chukua wewe ndio. Sitaenda muda mrefu hapo, niende katika ABC za mwisho. Ya kwamba huyu ana, do you think it was easy? Yani huu ugonjwa unaitwa ukoma. Amina. Wewe ni mateka. Haleluya. Alafu how do you address you, unawezaje kuaddress ugonjwa wa bosi wako? Who are you? Sio family member. Haleluya. Alafu unasema solution ipo wapi? Kwa adui. Hiyo ni insult. Haleluya. Hiyo ni nini? Maana yake ni kwamba nyie Washuru, you're nothing. Mnawezaje kuwa na Bwana muda wote na afanyeje? Jibu liko wapi? Lakini huyu binti ali overcome risk. Haleluya. Hakuangalia kwamba bwana wake atapokea vipi, atachukuliaje. Unajua katika mawazo haya ambayo ni breakthrough, mawazo yanayovuka vizingiti, yanavuka vizingiti kwa sababu huwa kuna vizingiti vya kuwa mawazo vingi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua mtu mmoja angejitokeza akasema kwamba mnajenga studio ya nini wakati Hope Channel kule wana studio yao? Haleluya. Yes, inaleta mantiki hivi, amina. Sitaki kurudi katika mabaraza, lakini ninaona kanisa hili, amina, likiwa na uthubutu. Haleluya. Na uthubutu huo si wa kumfurahisha mtu, ni uthubutu wa kumfurahisha yule mwenye kazi ambaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mmeanza vizuri. Haleluya. Mmeanza nini? Vizuri. Katika maisha yangu binafsi nimejifunza watu wa aina mbili. Kuna wale ambao wanaanza vizuri. Simalizie wenyewe, wanafanyaje? Hamtakuwa ninyi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako, sio sisi. Hatuko huko. Haleluya. Sio sisi. Tuanze vizuri, tumalize vibaya. Na mimi nimekuja kwa encourage namna nzuri ya kuendelea sasa. Haleluya. Katika kutembea, hatua za mwanzo za kwanza ndizo zilizo ngumu. Zinazofuata. Kumbuka ulivyokuwa mtoto mchanga, ulivyokuwa mdogo kule, ulikuwa unashikiliwa kwenye amina. Haleluya. Lakini ulipoanza kukanyaga, kwani wewe unakumbuka jinsi ya kutembea? Unaendelea. Mahala pagumu popote katika kuanzisha mradi wa media center ni kuruhusu hilo wazo la kuanzisha media center. Pastor Kikiwa, tunazungumza lugha moja. Ukifanikiwa kuua huo uoga wa kunormalize hilo wazo, umeshashinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Natamani ningepita katika benchi la kila mtu na kumpongeza kwamba wewe ni mshindi. Amina. Nyinyi ni washindi. Angalieni mwaka huu mesha mmevuka mkiwa na kamera. Nilitetemeka, niliuliza mara mbili mbili. Ni zao. Hizi sio nyala za TMC. Maana kuna nyala za taifa, wildlife na conservation simple. Amina. Yaani kuna vitu vipo huko mbugani. Amina. Ni wanyama kama wanyama wengine, lakini zinasema ni nyala za nini? Sasa nikiziona hizi mbona kama za TMC? Haleluya. Hivi mnajua ninachomaanisha? Lakini manake mmeweka investment sahihi ya vifaa sahihi. Sasa samale hii ikusaidie muone paliposalia. Nimesema katika uwekezaji wowote Sio vitu. Uwekezaji wa kwanza ni idea. Amina? Amina? Idea. Idea. Idea ni rasilimali. Lakini kitu cha pili, idea ikielea, na idea inatoka wapi? Mimi wasiseme idea ni ya kwanza. Cha kwanza ni watu. Na watu ndio wanakupatia nini? Idea. Katika kurecruit watu ambao mtaweka kwenye media center, usitafute watu wakubwa. Amina. Usitafute yani wenye big names. Hallelujah. Expert. No. Bwana Yesu apewe sana. Watafute watu wanaokumbuka kunyenyekea. Haleluya. Na kusema hivi, imeshatoka tena? Bado ipo kule. Yaani kuna nabii. Amina. Yupo nani? Yaani wao they are nothing. Hawajioni kama ni kitu chochote. Wao kazi yao ni kuwaelekeza watu kwa nani? Yaani sikiliza, yupo nabii. Haleluya. Sisi ni watumwa tu, strangers in the city. Haleluya. Lakini yupo nani? Unapotuona hivi nyuma ya kamera, we are nothing. Si kwamba tuna ujuzi wa kuweka kamera vizuri na kuedit vizuri, sio kwamba tunajua program nyingi, lakini kuna nani? Bwana Yesu apewe sifa sana. Find the right people. Watafuteni watu wanaomcha nani? Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wanaujua utume, wanaoupenda nini? Utume. Yaani wakikaa wanatamani shughuli zote za kanisa zisimame, lakini utume ufanyeje? Uendelee. Wapo hawa watu. Haleluya. Na huyo mtu ni wewe. Mgeukie jirani yako mwambie, hivi ni wewe kweli? Lakini wewe ni mtu wa utume kweli? Amesemaje? Amesemaje? Wapo tele hapa SUA. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa habari ya rasilimali ya kwanza, kama unaweka checklist, watu. SUA ina watu. Hamsisubiri kuimport watu kutoka Dar es Salaam waje watoke TMC au kutoka Morogoro. Morogoro ndo SUA. Yaani aje Fanuel Tanda, amina, au aje jina lingine lolote kubwa. Vijana walioko nyuma hao ni vijana ambao wanaweza wakaifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kitu cha pili kinachohitajika ieleweke vizuri, na niseme mbele ya washiriki, katika ripoti yetu nileta makusudi pale, nimetaja kwa makusudi, ni mojawapo ya malengo yetu sasa kwamba washiriki walijue shirika lao, amina, walipende shirika lao, walitumie shirika lao. Kwa hiyo kuna baadhi ya taarifa tabii tuziweke tu hivyo, amina. Kama ulisikiza vizuri ni kwamba tulijikuta tuna deficit ya 1 billion. Amina. Hii inapatikanaje deficit? Maana yake ni kwamba mnakuwa mna mipango ambayo ni lazima ifanyeje? Ifanyike. Yaani ni lazima ifanyike. Ila fedha hauna. Na hiyo mipango ni ya gharama za fedha, sio ya maombi. Haleluya. Ukishafunga, ukimaliza kuomba, ukifuturu, zinahitajika nini? Haleluya. Shekeli. Kwa hiyo huu mradi unahitaji nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini kwa kuwa tuna watu wenye mawazo mazuri, Bwana ataleta nini? Ataleta shekeli. Mimi ni shahidi nayesimama hapa. Unapewa shirika linadaiwa bilioni 1, yani lina deficit ya bilioni 1, amina, alafu lina madeni ya milioni 800. Halo, yani ili mwaka uweze kuendelea bajeti yako ina upungufu wa bilioni 1, amina. Lakini hapa ulipo hapo una bili ya milioni mia ngapi? 800 za nje wanaokudai. Usiangalie hizo figures. Yeye mwenye huu utume huyu binti alisema, ha? Amina, angemponya. Haleluya, haleluya, haleluya. That what we did. Tulienda tukafunga siku 10. Niseme nikafunga kwa sababu mambo ya jumla haya sio kuaminiana sana. Hizi ni siku za nini? Za hatari. Kwa hiyo ukiona mzigo wa kanisa wewe anza kuomba, usisubiri hata wito wa kanisa. So tulifanya public announcement and then we prayed asking for guidance.
Tutafanyaje? Tukaenda mwendo wa imani. Amina. Na ujue mwendo wa imani ndio umenifikisha hata hapa leo. Mwendo wa nini? Ndio nimesimama hapa. Mwendo wa nini? Lakini pale invoices zinakuja. Ila mwendo wa nini? Haleluya. Mwenyezi Mungu akaleta majibu ndani ya mto. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waisraeli Mwenyezi Mungu ililazimu kukausha bahari ya Shamu ili waweze kuvuka walipokuwa wachanga kiroho. Amina. Lakini uzoefu wa miaka 40 jangwani uliwakomesha na uliwakomaza, na hivyo walikuwa pamoja na mashaka, lakini walikuwa na uzoefu ya kwamba Mwenyezi Mungu alishawahi kufanya. When this call is made kwamba this time Mwenyezi Mungu hataenda kukausha mto Jordan. Amina. This time maji hayafanyaje? Hayakauki. Haleluya. Lakini tutafanyaje? Tutavuka. Probably ndo huu mwaka mmeinvest fedha zenu pale, na sasa hata walioweka magoli sasa hata hawaitiki tena. Amina. Yani na zinahitajika hela nyingi. Amina. Tutaanza production this year. Haleluya. Mwambie jirani yako, this year tunaanza production. Mbona nong'ona kwenye hiyo? Ni huu mwaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ninaamini kabla hilo jengo halijanyanyuka palikuwa na jengo, lakini sio hilo. Hata kama lilikuwepo. Amina. Pastor amesema halikuwepo. Lilikuwepo, lakini sio kama hilo. Sasa tuna kitu hicho. Haleluya. Tulikotoka ni mbali, paliposalia ni karibu, kwa sababu panahitaji utility, yani panahitajika tu mawazo, mawazo. Haleluya. Ideas kwa ajili ya kutengeneza content. Mwenyezi Mungu atatupatia mawazo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa naomba twende katika mambo haya napoenda sijui kuhitimisha, si kuendelea, labda kuhitimisha ili tusikeshe. Labda kuhitimisha. Hey, pastor nao naongea. Ona sasa saa 12 kasoro. We pastor wewe. Pastor kabisa ni wewe hujui Sabato wewe tunamafunga nani huko nani? Jali kabisa muda ni pastor siku hizi hao. Ya, ngoja nichukue desa. Wengine bila madesa haya. Nichukue desa. Mnivumilie jamani, nachukua desa sawa. Sasa vitu vichache baada ya kuwa ameshajenga msingi imara mkubwa kiasi hicho, nataka niweke katika pointi hii iweze kunielewa. Itakuwa nyepesi. Nikihubiri itachukua muda mrefu. Naomba watu watatu waje hapa. Watu. Tulisema SUA watu wapo. Na tuliulizana, amina, na mkasema ni ninyi. Njoo sasa. Njooni hapa watu watatu. Njooni hapa. Sio mchango wa fedha. Mimi sio mzuri sana kwenye hilo eneo la harambee, na msiniite. Wamekuja wanawake pekee. Sio wana, kuna wanawake tu pekee yao. Hamna shida. Make macho haya. Sasa hawa watu hawa, amina, tunaenda kutengeneza vipindi, si ndio? Na sasa hatuna any idea, we are clueless. Amina? Ni idea. Katika niche, nikisema niche SUA, si mnaelewa kabisa? Ina vitu vingi mno. Tuko limited na jinsi tunavyoona. Swali, tunaonaje? Haleluya. Swali, tunaonaje? Labda ndipo nipozi hapo niulize swali hapo. Chukua mkono wako wa kulia. Mkono wako wa kulia. Nao hauna mkono? Unao mkono wa kulia. Funika jicho lako la kulia. Hapa usiogope, ni kanisa la Sabato. Amina. Kwa hiyo hakuna mazingaombwe wala haya. Nina simu yenye rangi gani? Okay. Labda nirahisishe tu, na simu ngapi? Are you sure? Save hilo swali lako, hilo jibu. Amina.
Usio kabadilisha baadaye. Fungua jicho lako la kushoto. Alafu funga jicho la kushoto. Alafu angalia. Kuna simu ngapi? Are you sure? Oho. Haya, fungua macho yako yote mawili. Kuna simu ngapi? Tunaona kwa macho mangapi? Are you sure? Kwa hiyo moja jumlisha moja ni moja. How do we see? Kama tunaona kwa macho mawili, mbona tunaona simu moja? How do we see? Signage. Hallelujah. Sasa how do we see? Kwa sababu katika taasisi it's not a one man show. Yaani katika kanisa ukitaka ufeli haraka jaribu kufanya kila kitu nini? Peke yako. Hiyo namba moja. Namba mbili, jaribu kumaliza mambo yote peke yako. Ndugu zetu hawa katika muda huu mchache uliosalia tunawatuma hapa katika eneo. Nyewe sio wageni hapa. Sio wageni. Hata kama ni mgeni usiogope. Mtenda hapo nje kwa sekunde 3. Muda umeanza kuhesabiwa sasa. Mtarudi mniambie mmeona nini. Muda wako umehesabiwa. 1 2. Follow the instruction. Okay. Hamna shida. Hamna shida. Muda wetu umeisha. Sasa these people wameenda nje. Huyu amemodify scenario yangu. Amina. Katika wakati sawa. Amina. Waje watuambie wameona nini. What did you see?
Nimeona miti.
Umeona nini?
Nimeona miti, magari pamoja na watu.
Umeona nini?
Nimeona koti limeanikwa kwenye maua.
Watu watatu waliotumwa eneo moja kwa wakati mmoja wameona vitu vinavyofanana. Okay. Haleluya. Ikiwa hawa watu tungewatuma waende wakatuletee vitu walivyoviona, wangekuja na vitu vinavyolingana. Ndivyo mtenda kuketi kwenye vikao. Haleluya. Kwa ajili ya kutengeneza maudhui. Amina. Najua the basic question mnajiuliza, tuambie ni mambo gani ya kuzingatia kutengeneza nini? Hilo ni swali ambalo halina universal answer. Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu hawa walioenda nje kwenda kuona na wale ambao wametaja vitu, ukweli wameathiriwa sana na uzoefu wao. Ukiwasikiliza katika jinsi ambavyo wametaja vitu vyao, unaweza ukajua vitu wanavyovipendelea. Haleluya. Dada yetu yeye ameona, haleluya, ila miti nini? Je, hayuko sahihi kwa sababu ameona koti na hakuna miti? Je, hayuko sahihi? Yuko sahihi. Hiyo ni engo moja ya kipindi. Haleluya. Mmenielewa vizuri? Hiyo ni engo moja ya kipindi. Lakini kuna mwingine ameenda ameona nini? Ameona nini? Magari. Hiyo nayo ni engo moja ya nini? Lakini katika wote hawa walioenda nimegundua wana upungufu wa kuona. Na ndivyo tulivyo wote. Watu wote hawa walioenda nje wameona makoti, wameona magari, wameona watu, lakini hivi vitu vilikuwa vinaelea. Hawakuona ardhi, hawakuona anga. Lakini hawajakosea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uwezo wao wa kuona hivyo ndivyo umeona. Wapeni nafasi ya kutekeleza na kuleta hivyo walivyoviona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo timu yenu itakaa, itakuja na mawazo, amina, ya vipindi mbalimbali. Lakini katika vipindi mtakuwa navyo Kuna chujio kubwa liko hapa. Televisheni yetu, kama mtakuwa mnatengeneza vipindi kwa ajili ya kuleta TMC, ambapo tungefly kwa sababu tuna upungufu mkubwa sana wa vipindi, tuna kategori hizi za vipindi. Amina. Kategori ya kwanza ni infotainment. Sema infotainment. Sio entertainment, infotainment. Ni nini hiyo? Uwasilishaji wa habari katika namna ya kufurahisha. Amina. Mtu anajifunza lakini haleluya, mnaweza mkafanya hivyo. Kanuni kubwa ya vyombo vya habari ni hii: keep it simple and childish. Amina. Sasa msianze kutengeneza hapa kabisa nini mkawa na makapeni mnaanza kuandika nini nini. No one will follow. No one, hakuna atakayekaa kufanyaje? Kwa sababu watu wanaenda kwenye television kwenda kufanyaje? Kurelax. Haleluya. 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 Ni very rare kwenda pale sasa ngoja nika download file la botany kwenye nini? Kwenye television. Hawaendi kufanya hivyo. Haleluya. So whatever your idea iko kubwa kiasi gani, amina, keep it simple and what? Childish. Amina. Keep it simple and tukisema childish maana yake iwe na a lot of dynamics. Amina. Watoto kwa nini wanaelewa katuni wakati wewe hauwezi? Ni kwa sababu kwenye katuni kuna a lot of dynamics. Kila dakika 3 event inafanyaje? Inabadilika. Alafu iko unpredictable. Amina. Kwa hiyo mtoto anakuwa glued, anakuwa excited. Oh, what's funny? Kameanguka, amesimama. Kwa hiyo na wewe kwenye kipindi chako usiwe nini? Predictable. Amina. Kwamba leo amesema hivi, kesho ata hivi, atamaliziaje? Hivi itakuwaje? Tengeneza hiyo shauku. Haleluya. Kwa hiyo mojawapo ya genre ya vipindi tulivyonavyo ni infotainment. Amina. Una ujumbe muhimu unawasilisha katika njia ya kurelax. Genre nyingine ya vipindi tulivyonavyo ni educative programs. Hili ni la kipolisi. Sera yetu ya habari ya vyombo vya habari TCRA inatutaka sisi wamiliki wa vyombo vya habari kwamba kutumia angalau 20% ya programming yetu kuwa na vipindi vya nini? Vinavyoelimisha. Amina. Hapo napo mna vitu vingi. Amina. Mmenielewa rafiki zangu? Sasa temptation iko hapa. Kuna tatizo la mkumbo. Afya ya nini? Afya ya akili. Kila ukifungua afya ya nini? Afya ya pemu, afya ya afya ya ngoja nini, afya ya nini? Inakuwa ni noise. Sasa tunaletaje education program? Tunatumia kanuni ya Kikristo, amina, ya uinjilishaji. Amina. Kanuni namba 1 ni kufanyaje? Kanuni ya kwanza ya uinjilishaji ya Kikristo ni ipi? Namba 1. Namba 1. Jamani, si lesoni tumesoma robo iliyopita. Tuko wasarifu kiasi hichi. Robo iliyopita, amina. Mbinu za Yesu za uinjilishaji ni ipi? Namba 1. Jichanganye. Haleluya. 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 Usichanganyikiwe isipokuwa ingia kwenye jamii. Amina. Ingia kwenye jamii, ujue jamii inakabiliwa na nini? Na changamoto gani. Kumbuka ni educational program. Kwa hiyo usitengeneze kitu cha hewani. Amina. Nenda kwenye jamii, angalia wana changamoto gani. Alafu sasa leta nini? Solution. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wakati unaleta solution, elewa hiki kizazi tulichopo, hiki sio kizazi cha kufundishwa. Hiki kizazi hakiko tayari kukusikiliza. Hata sasa hivi hapo najua una swali unataka kuniuliza. Amina. Mbona turuhusu maswali? Yaani mshachoka. Haleluya. Kinataka kusikiliza concept dakika ngapi? 7. Basi. Lakini wengi wao ni dakika ngapi? 1. Kwa ndani ya sekunde 60 uwe umeshaeleweka unataka kusema nini. Alafu baada ya hapo uwaruhusu na wao wafanyeje? Waseme. Amina. Yeah. Kwa una introduce mada alafu tuambie una maoni gani. Wanafanyaje? Wanasema, unapata their varied opinion. Amina. Engo zao tofauti, alafu kwa kuwa wewe una mission, una nini? Light. Amina. Angekuwa nani? Pamoja na nani? Ndio lengo letu. Tunataka si kuwa entertain, si kuwa educate tu, tunataka wamuone nani? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Sasa unawaacha wanaongea, umewachokoza, umeenda umeresearch, umeleta mada, umewaacha wameongea, wamepiga maswali, wamekuuliza maswali, wamesema mitazamo yao, alafu unafanyaje? Una conclude. Amina. Na una conclude kwa mada ambayo italeta solution kwenye nini? Kwenye changamoto yao. Sasa katika habari ya solution, niseme hapa tahadhari ya mapema, kuna kipindi kimoja ambacho kinatupa shida sana. Tuheshimu taaluma za watu. Amina. Kwa hiyo kama ni daktari tuletee nani? Tuletee daktari. Amina. Tumia ni daktari wapo. Amina. Kama ni utabibu lete daktari wa nini? Mlete pale daktari wa tiba. Kama ni jambo fulani, wasi waliofanya PhD zao waliobobea wapo. Amina. Si wapo SUA hapa? Nenda kwenye kitengo husika, mwacha azungumze, hata kama sio Mwadventista. Chukua hiyo nini? Hii inaitwa authority, kwamba hiki unachokisema kimetoka katika source ambayo ni nini? Ni authority. Amina. For academic issues, manake wale wenye authority ni kina nani? Mko SUA, ukiwa na degree unasema wanasema. Amina. Ukiwa na masters unasema tunasema. Amina. Ukiwa na PhD unasema ninasema. Mwenye authority ni nani hapo? Katika mambo ni nani? Ni nani? Ni mwenye PhD for academic issues. Amina. Hivi mmenielewa vizuri? Ambaye hajanielewa ataniuliza baadaye maswali. Amina. Kwa hiyo for academic issues mfate source mwenye authority. Na wapo, nyie mko chuoni. Amina. Lakini kwa mambo ya kiroho mwenye authority yupo. Ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Fate mchungaji. Amina. Na ni vizuri sasa katika kipindi chako anzia kule mtaani kwenye tatizo, angalia secular view inasemaje, conclusion yako iwe ya nini? Nabii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipindi chako kitafuatiliwa na kitafurahiwa sana. Amina. Vipindi vingine hatu wa encourage kuvifanya kwenye media centers, lakini tumeweka kategoria yake habari. Sawa, habari. Wengi vyuo vyetu vingi vinafundisha watu kuwa waandishi wa nini? Wa habari, na tena wa magazeti. Kwa hiyo ndo changamoto iliyopo. Kwa hiyo wanaandaliwa kuwa journalist. Tena sio journalist, reporter. Haya. Lakini ulimwengu umeshafanyaje? Umeshabadilika, kwa sababu sasa hivi kuna public journalism. Kila mtu ni nani? Anaweza kupiga simu na kuandika na kuposti. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni content creator, ya kwamba una kitu gani ambacho kitaleta impact, amina, kwenye jamii. Na kuleta impact maana yake tatua matatizo yao. Haleluya. Haleluya. Lakini tuna genre nyingine kubwa sana. Pastor, nashukuru sana kwa kutangulia na kuzungumza, kubariki sana. Entertainment. Amina. Kuna wakati hatutaki kusikia habari, hatutaki kusikia, hatutaki hata kuelimika, tunataka tu uwe entertained. Sisi Waadventista tunao maburudisho matakatifu. Amina. Uimbaji. Kanisa la SUA mtawajibika kuwa na vikundi vingi vya uimbaji kando ya kwaya yenu. Amina. Ili muwe na variety nyingi. Amina. Na hivyo tunasubiri kwa hamu sana.
Katika ulimwengu ulioendelea kisayansi na teknolojia na katika namna nzima ya utangazaji kwa kasi wa ujumbe wa malaika watatu,
Naweza kupata wasaa wa kuungana na waumini wenzangu kwa ibada ya Jumatano na vipindi vingine vya maombi na vipindi vya watoto hata ninapokuwa kazini kwangu.
hata ninapokuwa nimesongwa na shughuli za kila siku na majukumu ya kila siku nikiwa katika kazi, huwa napata baraka ya kufuatilia vipindi tofauti tofauti na nyimbo tofauti tofauti kutoka katika SUA SDA Church YouTube channel. Ninapata wasaa mzuri wa kutazama vipindi vya afya, kaya, familia pamoja na watoto nikiwa masomoni kupitia SUA SDA Church YouTube channel, na wasaa mzuri zaidi unaonibariki pamoja na wenzangu. Mimi jukumu langu
Ni kushare,
Kulike
kucomment
Na kusubscribe ili niweze kupata habari hizi wakati wote kupitia SUA SDA Church YouTube channel.